Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimesema bado kitaendelea na kesi yake walioiwasilisha kuitaka serikali kufuta tozo kwenye miamala ya simu na benki, na licha ya hatua ya serikali kupunguza tozo hizo. Abdillahi Juma ana undani wa taarifa hiyo.
Mkurugenzi wa kituo hicho Anna Henga amesema licha ya serikali kutangaza kufuta baadhi ya tozo kwenye miamala ya kibenki na simu, bado wananchi wataendelea kulipa tozo hizo, hasa kwenye miamala ya simu ambazo amesema zimekuwa mzigo mkubwa.
Lipa kama unavyopata. Nikienda kununua mafuta ya sheli pale ninatozwa pia. Nikienda kununua vitu kuna VAT inatozwa. Hela yangu nikiitunza tena benki, nataka kuitoa tena natozwa. Kwa hiyo tozo zimekuwa nyingi, zote zinatufanya maisha ya Tanzania yanakuwa magumu sana.
Badala ya kuendelea kutoza tozo kwenye miamala ya simu, mkurugenzi huyo ameitaka serikali kukaa na wataalamu wa masuala ya kodi ili kujadiliana namna ya kupata vyanzo vingine vya mapato vitakavyosaidia kutekeleza miradi ya maendeleo nchini.
Kwa kama watafuata mapendekezo ya CAG na kupunguza gharama za uendeshaji, tutafika huko. Tutapata hela za kujenga vituo vya afya, tutapata hela za kujenga shule na kadhalika. Lakini pia hiyo ni moja. Ya cha pili ni kwamba vyanzo vingine viwepo. Tanzania ni nchi tajiri, ina rasilimali nyingi. Matunda yanauzwa huko Iringa, yanakwisha tu huko Tanga, hakuna viwanda vya matunda, matunda yanaoza. Tungeweza kuwa tunasafirisha matunda nje ya nchi na mazao mengine. Kwa vyanzo viko vingi sana, lakini tusifikirie kumkamua huyu mwananchi ambaye tayari ana maisha magumu. Inakuwa ni mzigo mkubwa sana kwa mwananchi.
Kuhusu hatua ya serikali kutaka kupunguza matumizi kwa kupunguza posho na misafara, ameshauri viongozi watumie usafiri wa ndege badala ya misafara ya magari inayohusisha watu wengi na hivyo kuongeza gharama za matumizi.
Viongozi wapunguze matumizi, wapunguze gharama za uendeshaji. Hiyo ni moja ya chanzo kikubwa sana cha fedha. Viongozi watatu, waziri, mkurugenzi na katibu mkuu wanakwenda Njombe kwa mfano kufuatilia mradi. Kila mtu anawasha gari lake la V8 ambayo kilomita 4 kwa kilomita 4 tu mafuta lita moja imeisha. Kwa hiyo yale magari ni yana gharama kubwa sana. Kwa kiwasha ukisha kwenda Njombe wakitumia gari moja labda la waziri na wasaidizi wake wakakaa gari moja ni nzuri zaidi. Au wakatumia ndege, ndege ni rahisi zaidi kuliko mafuta kwa sababu itabidi ulipe dereva, ulipe nini na unatumia masaa mengi njiani.
Aidha, baadhi ya wananchi wa jiji la Dar es Salaam wameweza kutoa maoni yao kuhusu tozo ambazo zimepunguzwa katika miamala ya kibenki.
Kwa kile alichokizungumzia Mheshimiwa Waziri Mwigulu Nchemba kwamba isiwe kama mapendekezo, si ndio? Uweke utaratibu kabisa, tujue kabisa kwamba fedha zetu zinatumikaje. Hatukatai kulipa kodi, lakini tunataka kuona matumizi mazuri ya fedha zetu.
Kwa kushauri serikali ni waangalie pande zote ya kwamba wanayotumia benki ni watu aina gani na wanayotumia miamala kwenye simu ni watu aina gani, sababu huwezi kwenda kule kijijini kukutana na benki, sababu sisi hapa, mfano kama mimi mwenyewe binafsi huwa natuma hela nani nahifadhi hela zangu kutumia njia ya simu tu, siwezi kutumia hela za benki sababu sina hela ile kubwa kwa kwenye benki.
Abdillahi Juma, Mlimani TV, elimu kwanza.